Kipindi ni Changu Chako Chako Changu. Kwenye sehemu yetu ya Pale Francophone tunaangazia ukuzaji wa vipaji na talanta kwa wasanii katika majimbo tofauti unaoendelezwa na Alliance Francaise ya Nairobi. George Ajowi kwenye pitapita zake, msikilizaji, alihudhuria tamasha la uzinduzi wa zoezi hili.
Tuelezee tu majina yako kisha tuelezee mradi huu ambao ni wa tamaduni ambazo zinaangazia kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Beth Achitsa. Ninashughulika na mambo ya sanaa na utamaduni katika Alliance Francaise. Tuna project mpya inayoitwa KAZIC, Creative Art Spaces in Kenya. Swala ambalo tunafanya ni kusaidia ili kueneza utamaduni ama sanaa mbalimbali kwenye kaunti tofauti tofauti Kenya. So tunaanza na kaunti tano. Kuna Kisumu ambapo tunashirikiana na organization inaitwa Dunga Hill Camp. Tunakuja Nakuru, tuko na Nakuru Players Society. Nairobi tunashirikiana na Sarakasi Trust ambao wanafanya mambo ya acrobats mostly, and then tunaenda Mombasa ambapo tunashirikiana na Swahili Pot ambayo ni shirika linaloshughulika na mambo ya teknolojia na pia usanii. And then tunamalizia na Lamu ambapo tunashirikiana na Lamu Youth Alliance ambao wanashirikiana sana sana na mambo ya utamaduni na pia kusaidia vijana katika eneo la Lamu kuweza kupata jinsi ya kujisustain huko Lamu.
Nimekupata vizuri sana. Ni kwamba amzingatii tu sanaa ya labda uimbaji peke yake, ni sanaa pana zaidi. Kuna uchoraji, kuna mitindo ama ile wanasema fashion, Kuna pia uchoraji na kadhalika.
Fashion ndio.
Labda kwa mapana tu tuelezee hii inalenga kina nani haswa?
So swala la kwanza ni kuwa watu wengi wakifikiria ni wapi nitaeneza sanaa yangu, wanafikiria Nairobi. Kwa hivyo tulienda katika hizi kaunti tano kutafuta ni nani ambao wanafanya mambo ya kueneza sanaa, kama una venue ambapo unaweza fanya maonyesho mbalimbali. So hapo ndo tulianzia, na sasa tumetafuta hao washirikishi watano na tunawasaidia ili kuwapa equipment ambayo wataweza tumia kueneza sanaa mbalimbali. So tunawapa ala za mziki na tunawapa vifaa ambavyo vinasaidia katika mambo ya live performance. Na pia wa train ili waweze kuprofessionalize vile ambavyo wanaeneza ama kufanya kazi yao katika sekta ya sanaa. And then mwaka ujao, mwaka wa 2022, tutakuwa na wasanii wakitembea au wanaeneza sanaa zao katika hizo kaunti tano. Tutashirikiana haswa na au washirikishi wetu ili tutafute ni sanaa ipi ambayo inaenea katika kila kaunti na ni vipi tunaweza iunganisha na ile inafanyika Nairobi ama ni Lamu.
Labda umezungumzia washirika wenu, labda kwa kifupi tu ni kina nani, wanatoka wapi na mchango wao ni upi katika mradi huu?
Project iko supported na Embassy ya France in Nairobi.
Labda tuzungumzie mafunzo kidogo. Umezungumzia jinsi ambao wasanii watakuwa wanapata mafunzo. Ni mafunzo ya aina gani? Ni mafunzo ya muda gani?
Yeah. So tutakuwa na mafunzo kwa muda wa kuanzia Oktoba mwaka huu hadi March mwaka ujao, na tutakuwa tukishughulikia mambo kama vile usalama, kwa sababu unapoenda kwenye maonyesho ama wakati mwingine ukiwa like kwa concert, lazima kukuwe na usalama kama a very important way of consolidating that. Sasa tutakuwa na mafunzo kuhusu usalama na kutakuwa na mafunzo kuhusu sauti na lighting for the different spaces. Alafu pia tutakuwa na vile ya ku organize ama cultural programming, ndio kwa sababu hii ni area ambayo iko very challenging kwa Kenyans.
Kipindi ni Changu Chako Chako Changu, ukiwa nami Hilary Ingati.